Ya Young Africans kama ambavyo nashuhudia, kuna umati wa mashabiki ambao wako hapa wakisubiri kuingia kwa wachezaji wao. Ni shangwe, ni furaha kama ambavyo nashuhudia hivyo, tayari wachezaji wakiwa wanaingia hivyo baada ya kuweza kutamatika kwa dakika 90 ambazo kupata ushindi mwingine katika sehemu ya historia ya ushindi wao, magoli 5-1 dhidi ya kikosi cha Msimbazi Simba. Ni enjoyment ya hali ya juu kwa upande wao. Ni enjoyment ya hali ya juu kwa upande wao, lakini wanafurahia kwenye kile ambacho wamekipata kwa sababu ilikuwa wana na deni hili kubwa la kuweza kufanya hivyo, lakini leo hatimaye wameweza kupata kwenye kile ambacho wameweza kukipata kwa namna kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Ni shangwe kweli kweli. Huyu ni CEO wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. CEO. Na wakati huu CEO wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans akiwa hapa anaondoka hivyo, CEO akiwa anaondoka hivyo tayari katika dakika 90 ambazo zimetamatika. CEO wa klabu ya soka ya Young Africans, CEO, congratulations.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Tell us how was the game? Tell us how was the game?
We are young Africans.
Yes. Your feeling after this win?
Mimi sina la ya kusema. I'm too happy. Alhamdulillah. We are great. Yanga, Yanga.
You are Young Africans.
Yes.
CEO wa klabu ya soka ya Young Africans huyo akiwa hapa tayari wala ya kuweza hatari akiwa hapa safara anatafutiwa usafiri wake kuweza kuondoka. CEO wa klabu ya soka ya Young Africans ameonyesha kile ambacho kitaji baada ya ushindi ambao ameupata. CEO anatafutiwa safara kuweza kupita namna ambavyo wanapata furaha hii kwenye kile ambacho kimetokea. Walinzi wake ni mtihani kweli kweli kuruhusu CEO kuweza kuzungumza, lakini walau wamezungumza ile feeling yake kwenye kile ambacho amekipata, feeling yake baada ya kuweza kutamatika kwa dakika zake 90 za mchezo huo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.